Katika jina la Yesu Kristo, mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, na kusalimu hujambo. Naamini ya kwamba umeamka shwari, mimi nimeamka salama, nina kila sababu la kushukuru Mungu. Asubuhi ya leo matamanio ya wengi hayajaweza kutimia. Yetu sisi majaliwa tu yametimia. Ni kutokana na upendo, rehema na neema zake Mwenyezi Mungu na kibali katika maisha yetu ambapo tumeona siku ya leo. Na kualika katika Manyunyu ya Baraka tukapate kupokea kutoka kwake Mwenyezi Mungu jinsi ambavyo ameandaa mtumishi wake na zaidi ya yote jinsi ambavyo alikuwa anapanga ili tukapate kusikia. Na kualika tukashirikiane sote kwa pamoja na zaidi ya yote tukapate kusikia sauti yake Mwenyezi Mungu. Karibu sana tukapate neno kutoka kwa mtumishi wa Mungu.
Mtazamaji mpendwa, nataka kushukuru Mungu kwa hii nafasi mara tena ambayo Mungu ameweza kutujalia tukaweze kuwa kwa pamoja. Jina langu ni Eric Muasya. Nataka tukashiriki neno la Mungu kwa pamoja siku ya leo, na ningependa tukaweze kusoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 1 hadi wa 3, ambao unasema basi kwako faraja yoyote katika Kristo, yakiwekwa matulizo yoyote ya mapenzi, ukiwako ushirika wowote wa Roho, ikiwako huruma yoyote na rehema, ijalizeni furaha yangu ili muwe na nia moja, mwenye mapenzi mamoja, wenye roho moja, mkinia mamoja. Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na amuhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tuna asante na shukurani mbele zako kwa kutupa kuona siku hii ingine tukiwa wazima. Tunakushukuru maana umekuwa Mungu pamoja nasi. Tuendako kushiriki neno, tuomba ukatuongoze, Roho wako aliye mwalimu ukatufunulie na tukaweze kufahamu mapenzi yako. Imidiwa na tukuka, na ni katika jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini. Amina. Mtazamaji mpendwa, siku ya leo nilikuwa nataka tukaweze kuangalia ujumbe ambao ni kuiga unyenyekevu wa Kristo. Kuiga unyenyekevu wa Kristo. Na katika kuiga unyenyekevu wa Kristo ambao tumeupata katika kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 1 hadi wa 3, tunastahili kujiuliza kwa nini kuiga Kristo? Na jibu lile tunalopata pale ni kuwa Kristo ni mfano mwema wa unyenyekevu. Na huu mfano mwema wa Kristo tunaopata kuona kwa vile yeye ni mpole wa moyo, na pia yeye ni mkamilifu na ni mtiifu, na pia alionyesha ushirika mwema. Kwa hivyo haya ni mojawapo ya mambo ambayo yanatufanya tukamuige Kristo katika unyenyekevu. Unapotazama unapata kuona kana kwamba watu wengi hawana ile hali ya unyenyekevu, ile hali ya wakiambiwa jambo fulani wakaweze kutulia, ama wakitumwa na wenzao ambao ni wadogo wao waweze kuenenda. Na siku ya leo ndio nilikuwa nataka tukaangalie hii jambo ya kuiga Kristo katika unyenyekevu, na tukaweze kuona kana kwamba walio na unyenyekevu hawana majivuno. Unajua watu wengi wanapata kuwa na ile hali ya majivuno, na tunafahamu kana kwamba tumeambiwa tuwe na ile hali ya kunyenyekea, maana ukinyenyekea utaweza kuinuliwa. Maana tunaambiwa kana kwamba jidhilini mbele za Bwana naye atapata kutukweza. Kwa hivyo wana habari ambao wamepata kuwa wakitembea kila kona, wengine wanapata kuhimiza wengine kuwa na unyenyekevu, wengine wanapata kuwatazama na wanapata kuona kana kwamba ile hali ya unyenyekevu iko ndani yao. Kwa hivyo mtazamaji mpendwa, siku ya leo nilikuwa nataka tukapate kuiga Kristo katika unyenyekevu, na tutakapomuiga Kristo katika unyenyekevu, majivuno yatapata kutuondolea. Na pia nilikuwa nataka tukaangalie pia, maana walio na unyenyekevu huwahesabia wengine kuwa bora. Unajua ni vizuri kuhesabu mwenzako kuwa bora kuliko wewe. Ile hali ya ubinafsi, wengine wanajiweka nafasi ya kwanza kuliko wengine, lakini nataka tukajue kana kwamba kama ile hali ya unyenyekevu itapata kuwa ndani yako, utapata kuhesabu wale wengine bora kuliko wewe. Mtazamaji mpendwa, siku ya leo kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka, najua kitaweza kuwa baraka kwako, maana ile hali ya unyenyekevu itapata kuwa jambo la kujifunza kutoka kwako. Pia tunapata kuona kana kwamba unyenyekevu wa Kristo waonekana wakati aliacha mbingu na akaja duniani.
Unapata kufahamu kana kwamba Kristo alipoacha mbingu ni kama vile wapata kuona mtoto amezaliwa katika familia ambayo ni tajiri na anapata kushuka pale chini ili akaweze kukaa na wale ambao si matajiri. Na hii ni ishara kana kwamba Kristo alishuka kutoka mbinguni na akaweza kuja duniani. Hii ni ishara kana kwamba alikuwa na ile hali ya upendo, na hii hali ya unyenyekevu pia inaonekana kwake. Pia wakati alikuwa mtumishi, servant leader, wakati tunamwona wakati alipata kuhudumia wale wanafunzi wake, tukisoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 26 mstari wa 14 hadi 39, waona pale akihudumia wanafunzi wake, alipata kuwaosha miguu, na wakati alipata kuwaosha aliwaosha na pia akatumia kifaa kuwapanguzia. Hii ni ishara kana kwanza alikuwa anawahudumia, servant leadership. Je, mtazamaji mpendwa, wewe unahudumia wale wengine aje? Unahudumia mumeo aje? Unahudumia hata watoto wako aje? Ni vizuri pia kuonyesha unyenyekevu kwa wote ambao tunapata kuwa nao, hata pale mahali kazini. Mtazamaji mpendwa, wewe unapata kuhudumia wale wengine aje? Ni vema kujua kana kwamba unyenyekevu ni mlango wa baraka. Kwa hivyo unapohudumia wengine unapata pia kujifungulia milango ya baraka. Mtazamaji mpendwa, tusichoke wakati tunapata kuhudumia wengine. Angalia pale Bwana Yesu aliweza kuhudumia wale wanafunzi wake wote, aliweza kuwanawisha, hakuweza kusema kana kwamba amechoka. Aliwahudumia wote na wote aliwapea utumishi sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mtazamaji mpendwa, nataka ukaweze kuwa na hali ya kutaka kuwahudumia wale wengine, na hebu unyenyekevu ukakutawale. Kile kingine ningetaka kusema ni kana kwamba tunapoangalia katika haya maandiko ambayo tumeweza kusoma, pia tunaona kana kwamba alitaka kufundisha kuhudumia wengine, alitaka pia kufundisha juu ya kufikiria wengine, alitaka pia kuonyesha upendo wake kwa kuosha wale wanafunzi wake miguu. Pia tunaona wakati alikufa msalabani, pia hii inadhihirisha unyenyekevu. Aliishi maisha ya kawaida na hakulalamika wakati aliangikwa msalabani. Tunaposoma katika Wafilipi sura ya 2 mstari wa 7, unaona unasema aje? Unasema hivi, mtazamaji mpendwa: mbali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa hana mfano wa mwanadamu. Kwa hivyo nataka kusema kana kwamba alipokufa pale msalabani alikuwa anaonyesha ule unyenyekevu. Nasi ni vizuri kuonyesha unyenyekevu, maana wengine ni wakali, wengine hata hawataki kuonyesha unyenyekevu, wengine hata maana wamebarikiwa na mali, wanaishi ile maisha ya majivuno, hawataki kunyenyekea. Mtazamaji mpendwa, nataka kusema hivi, naomba tuige Kristo katika maisha yetu. Wanarika, ni vyema pia kuwa na mfano mwema ambao unaweza kuigwa na wengine katika unyenyekevu. Tusiwe na majivuno, maana majivuno hayatatupeleka mbali, hayatatupeleka pia mahali. Hebu tukaige Kristo ambaye ni mfano mwema wa unyenyekevu. Mtazamaji mpendwa, nataka kusema hivi, unyenyekevu utakufungulia milango ya baraka kama vile nimesema. Unyenyekevu pia utafanya ushirika wako na wale wengine uweze kuheshimika. Pia mahali pa kazi, wale wengine ambao unaishi nao kwa ile hali ya unyenyekevu watakuwa wanaweza kukujia kwa ajili ya kuwapa mawaidha juu ya mambo mengine ama juu ya jambo moja au jingine. Kwa hivyo mtazamaji mpendwa, nataka kusema hivi, tusitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu. Huu ni mstari wa 3 ambao unatuambia hivyo katika kitabu cha Wafilipi. Kwa hivyo, maana watu wengi wanafika mahali ya kushindana katika kufanya mambo, na hii maandiko ya Mungu siku ya leo yanatukanya tusikaweze kufanya mambo kwa mashindano. Maana mstari wa 3 wasema hivi, msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na amhesabu mwenzio kuwa bora kuliko nafsi yake. Bwana Yesu asifiwe. Mtazamaji mpendwa, je, unahesabu mwenzako kuwa bora kuliko wewe? Ambao wanatazama, unahesabu jirani yako kuwa bora kuliko wewe? Ni vema kujua kana kwamba Kristo ni mfano mwema, na hebu tukaweze kumuiga siku ya leo.
Hebu tukaweze kuonyesha unyenyekevu wetu kwa wote ambao tutaweza kuwa tukifanya kazi nao, na Mungu atatuinua, Mungu atatubariki na Mungu atatujalia mema. Bwana akubariki mtazamaji mpendwa kwa kuchukua nafasi ya kutazama hiki kipindi. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tuna asante na shukrani mbele zako kama vile umetuongoza katika somo ya leo jinsi ya kuiga unyenyekevu kutoka kwa Kristo. Na tunakushukuru maana mfalme wa majeshi, mtazamaji mpendwa ambaye amepata kutazama hichi kipindi cha Manyunyu ya Baraka, najua atapata kuinuliwa, najua atapata kuwa na mwamko mpya, na najua utampeleka mbali, na baada ya kuiga mfano wa Kristo utaweza kumfungulia malango ya baraka. Asante kwa wale ambao wote wameweza kutazama hichi kipindi. Himidiwa na tukuka, maana Mungu mwaminifu. Na ni kwa Yesu Kristo tuomba na kuamini. Amina. Mtazamaji mpendwa, asante kwa kuwa pamoja nami katika kipindi hiki cha Manyunyu ya Baraka. Hebu Mungu akazidi na kukuongezea baraka zaidi. Hebu Mungu akazidi na kukukidhia mahitaji yako, na hebu mfalme akaweze pia kukuongoza katika siku ya leo. Asante sana. Pia nashukuru kwa ajili ya Manyunyu ya Baraka ambayo yameweza kuletwa na kituo cha Undugu TV ambacho kimeweza kuwa kwa baraka kwa watu wengi. Mungu na wabariki hadi siku nyingine. Shukrani.
Neno la Kimungu, chakula cha roho zetu. Naamini ya kwamba kila mmoja nafsi yake imeshiba kweli kweli. Neno la manufaa na neno ambalo ni la kutuongoza na neno ambalo ni la kujenga nafsi ya kila mmoja. Naamini neno hilo litaweza kusimama na maisha yetu, na zaidi ya yote na kuomba wewe ukayatie hayo maneno katika mazoezi ya kila siku, na zaidi ya yote kumcha Mungu, na zaidi ya yote kutumikia jina lake Mwenyezi Mungu, kwa kuwa si bure, tuko na malipo, na malipo tutayapata ikiwa tutaweka matumaini yetu kwake Mwenyezi Mungu. Na kushukuru wewe mtazamaji kwa kuwa umekuwa wa msaada sana katika nyumba ya Undugu, umekuwa msaada sana haswa katika Manyunyu, kwa kuwa umetembea pamoja na sisi. Mwenyezi Mungu na akubariki na kutakia siku njema. Hadi hapo kesho, kwa heri ya kuonana.